Habari, leo tutatoa maelezo kuhusiana na dawa yetu ya mlonge. Of course mlonge umekuwa ni mti mkongwe sana katika kutibia maradhi mengi sana kwenye mwili wa binadamu. Sasa mbele yako unaona hapa ni mti wa mlonge, ni mmea ambao kwa mtu ambaye hajawahi kuona nafikiri hapo unaonekana. Unapatikana maeneo mbalimbali katika mji wa Dar es Salaam, yani nikimaanisha pwani kwa ujumla, miti inapatikana mingi sana. Lakini pia kanda ya ziwa kama Kigoma na maeneo mengineyo unaweza kupata mti huu wa mlonge. Of course mlonge inasemekana unatibu maradhi zaidi ya 300. Kwa leo nitaelezea dawa ya kutibia mshipa wa ngiri kwa wale ambao wanasumbuliwa na ngiri, lakini pia kwa kina dada ambao wanasumbuliwa na fungus au wanaume wanasumbuliwa na fungus. Tukija katika dawa ya kutibia ngiri, kuna mbegu zake za mti huu. Kwa hiyo mbegu za mti wa mlonge zinakuwa na maganda. Kwa hiyo mbegu zake utaziondoa maganda kama zinavyoonekana hapo, utaziondoa maganda na utatumia asubuhi punje tatu au tembe tatu, na mchana tembe tatu na jioni tembe tatu, na utatumia kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21. Na mara baada ya kumaliza kunywa kutafuna tembe zako tatu, basi utakunywa maji glasi moja. Lakini namna pili utatumia utachimba mzizi wake. Ukishachimba mzizi, basi utachukua maji lita 1.5. Ukishachukua maji lita 1.5 utachemsha mpaka itabaki lita 1. Kwa ni kuchemsha kitendo cha nusu saa. Kwa utachemsha mpaka itabaki lita 1, kisha utakunywa asubuhi kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja. Kwa dawa hii utaitumia kwa muda wa siku 3, na then utamwaga tena, utachukua mzizi mwingine, utachukua maji lita 1.5 tena utatengeneza dawa yako nyingine. Kwa ni vizuri unapokuwa unapoitengeneza kama dawa hii ya mzizi, basi unatakiwa uiweke katika uwazi, usifunike kwa sababu ukifunika itachacha. Kwa hiyo unatakiwa iweke iwe katika uwazi. Kwa hiyo ni tiba moja nzuri sana ya mlonge. Lakini tukija katika sehemu ya pili ya watu ambao au ya watu wenye fungus, lakini wanawake wenye kupata matatizo ya ukeni aidha au wanaume pia wanaopata fungus aidha kutoa uchafu ukeni na fungus zisizoisha, basi unaweza kutumia mti huu wa mlonge. Kwa utatumia, utachukua majani ya mti wa mlonge. Baada ya kuchukua majani yake utayaosha vizuri na utayapukuchua majani yote. Ukishapukuchua majani yote, na pia utachukua mizizi ya majani ya mlonge. Utachukua mizizi ya mti wa mlonge na pia utachukua magome ya mti wa mlonge. Kwa utachukua maji yako lita 1.5, kisha utachanganya. Kwa maana hiyo kama ukichukua maji lita 1.5, basi utabidi uchemshe mpaka ibaki lita 1. Kwa ni kitendo cha makadirio cha lisali moja, kitendo cha makadirio cha nusu saa. Na kama umechukua maji lita 3, kwa maana hiyo utatakiwa uchemshe mpaka at least ibaki lita 2.5. Kwa maana hiyo ni makadirio pia ya nusu saa, hiyo imekwisha. Kwa matumizi yako kwa mtu ambaye mwenye fungus au mwenye kutoa uchafu ukeni, atatumia kujioshea sehemu za siri. Atakuwa anatumia kujioshea sehemu za siri. Asubuhi utajioshea sehemu za siri lakini bila kufuta, na jioni pia wakati wa kulala utaosha sehemu za siri bila kufuta, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu matatizo yako yatakwisha kabisa kupitia mti wetu wa mlonge. Kwa mti wa mlonge ni dawa kongwe sana na ni dawa ambayo inatibu maradhi mengi sana. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia channel yangu ya Mashiko Online TV, na usisahau kusubscribe na kushare, kulike na kusambaza video zetu ili uwe wa kwanza. Bonyeza kengele hapo chini ili upate notification mbalimbali kupitia channel yangu ya Mashiko Online TV. Shukrani sana na asanteni sana. Mimi napatikana jijini Dar es Salaam, Tanzania.